Yes, hizi ni update za kimichezo ambazo zimejiri ndani ya soka la Tanzania, lakini pia nje ya soka la Tanzania. Tunakujuza hapa hapa kituo cha bora kabisa. Tunaye mzee wa Jambia Wilson ORUMA akitoa neno kuhusu mchezo wa kesho Simba dhidi ya ASEC Mimosas katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wilson ORUMA mzee wa Jambia anasema binafsi sina wasiwasi kabisa na mashabiki wa Simba Sport Club kujaza Benjamin Mkapa hapo kesho. Ubora wao umethibitika mpaka FIFA kuwa wao ni the best of Africa. Wasiwasi ni hawa kina Clatous Chota Chama, Luis Miquissone ambao wanalipwa mamilioni, millions of money, watafika Benjamin Mkapa kweli? Kwangu mchezaji kama unapangwa kwenye mechi muhimu kama ya kesho halafu unashindwa ama tunashambuliwa, wewe unatembea, ni kama hukuwepo kabisa uwanjani. Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza, Jean Othos Baleke, Fabrice Luamba Ngoma, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Henock Inonga, Che Malone. Mashabiki wa Simba Sport wanataka kusikia mkiahidi mtakuwepo kesho Lupaso. Wachezaji wa Simba hasa aliowataja huwa wanafika Benjamin Mkapa lakini wanashindwa kucheza kama vile hawakuwepo. Ndio maana anawachukulia ni kama wachezaji ambao watashindwa kufika kesho katika dimba la Benjamin Mkapa kuikabili ASEC Mimosas ambao wamesema wajiandaa na wamejipanga kuja kuifunga Simba Sport Club katika ardhi yao ya nyumbani, lakini pia wanatumia advantage ya Young Africa na michezo miwili ya mwisho ya Simba kuja kuikabili Simba. Simba ambao tunafahamu kabisa kwamba wakiwa kwenye michuano ya kimataifa huwa wanabadilika. Kocha pia Daniel Cadena ambaye amepewa jukumu la kukiongoza kikosi cha Simba katika hatua hii ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wakati wakitafuta kocha mkuu wa kuja kuchukua nafasi ya Robertinho Oliveira, amethibitisha kwamba Aishi Salum Manula ndiye mchezaji atakayekosa hapo kesho kwenye huu mchezo. Wakati pia anazungumza, Che Malone Fondoh amewataka mashabiki wa Simba kujitokeza kwa wingi ili kuweza kuwasapoti na kuwapa nguvu zaidi, huku akizungumzia madhaifu ambayo walikuwa nayo hapo nyuma, wakisema leo siku ya mwisho kuyamaliza katika uwanja wa mazoezi. Walikuwa wana miss ile pumzi ya kuwapeleka kushambulia na kurudi kuja kuzuia, ndio maana wamekuwa wakiruhusu mabao katika michezo yao mingi ambayo wamepitia. Kwa hicho kipindi ambacho amekisema leo, hilo swala limekwisha, na hawa wachezaji waliotajwa naye ni miongoni mwa wachezaji ambao huwa wanafika Benjamin Mkapa, lakini Wilson ORUMA anawachukulia kama hawakuwepo. Anataka waahidi kama leo watakuwepo kuwapa furaha mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba hapo kesho katika dimba la Benjamin Mkapa, mechi dhidi ya ASEC Mimosas. Hatua ni ya makundi ya ligi mabingwa barani Afrika. Wananchi wao watakuwepo kule Algiers, Algeria, wakimenyana vilivyo na CR Belouizdad ambao ni mabingwa mara nne mfululizo kwenye ligi yao ya Algeria, wakiwa na ubora haswa haswa. Wananchi wataweza kufanya lolote jambo, ikiwa ni uwanja ambao tayari wameuzoea. Wameshinda pale nyumbani, makelele mengi, fataki za kutosha, wakamladha katika fainali USM Alger bao 1-0, licha ya kuwa hali kutosha kuwapatia ubingwa wa kombe la shirikisho kwa msimu uliopita. Je, nini maoni yako wewe kama mdau wa soka Tanzania, shabiki kindakindaki, mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, kuhusu kauli hii aliyoitoa Wilson ORUMA mzee wa Jambia kwamba binafsi anatamani kusikia wachezaji tajwa Che Malone, Inonga, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Ngoma, Othos Baleke, Saido Ntibazonkiza na Clatous Chota Chama, Luis Miquissone wanaokomba mamilioni ya pesa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi wakienda kuipambania jezi na nembo pia bendera ya Simba Sport Club.